Watazamaji, karibuni sana katika jina la Yesu Kristu kwa TV ya Sayare waso ya jioni. Mnakaribishwa sana katika jina la Yesu Kristu. Naitwa Kasisi Ruth Korir, nachunga kanisa la Outreach Revival Church Marura, niko chini ya Bishop Aaron Kwambai. Nawaalika nyinyi nyote katika jina la Yesu Kristu tukaweze kuungana pamoja tunaposikiliza neno la Bwana katika kitabu cha Warumi 15 mstari wake ni 13, na kabla sijasoma ninaomba kwa jina la Yesu Kristu. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu na kushukuru Mfalme na kuinua Jehova, wewe ni Mungu umetutengenezea wakati huu. Nasema asante kwa watazamaji Jehova Mfalme wanapokungojea ili waweze kubarikiwa na kuinuliwa na kuponywa. Ninatangaza ushindi kwa jina la Yesu Kristu kwa neno lako. Asante Mfalme, inapofikia Bwana, wacha ukutane na mahitaji ya mioyo yao. Katika jina safi la Yesu Kristu ninaomba nikiamini. Amen. Watazamaji, karibuni sana katika jina la Yesu. Ninaposoma neno katika Warumi mlango wa 15 mstari wake ni wa 13, inasema hivi: basi Mungu nitanena kuhusu tumaini, kuwa na tumaini. Neno inasema kwamba basi Mungu wa tumaini na awawezeshe ninyi furaha yote na amani katika kuamini, mpate kuzidi sana kuwa na tumaini katika nguvu za Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, nimehakikisha mimi mwenyewe kwa habari zenu ya kuwa ninyi nanyi mmejawa wema, mmejazwa elimu yote, tena mnaweza kuonyana. Mtazamaji, ninanena kuhusu tumaini. Tumaini ni kitu ya maana sana. Mtu akiwa na tumaini ataweza kuendelea mbele. Lakini mtu akishaisha matumaini, mambo inaharibika. Mambo inakwisha, anaanza kuisha nguvu. Lakini kama bado mtu ako na tumaini, tumaini ni Yesu Kristu alitupea. Tumaini inatoka kwa Mungu mwenyewe. Anasema ya kwamba basi Mungu Mungu wa tumaini na wawezeshe ninyi furaha yote, amani katika kuamini, mpate kuzidi sana kuwa na tumaini. Kuwa zaidi na uongezeke zaidi katika tumaini. Usikufe moyo katika maisha. Kuwa na tumaini. Tumaini inakuja wakati mambo hayako sawa. Unakuwa na tumaini ya kwamba hata kama haiko sawa, hata kama sijafaulu kwa hapa, bado nitaendelea katika safari. Hata kama nimerudia hili darasa, bado nitasoma na nitafaulu na nitaendelea mpaka nikamaliza, nikakuwa profesa, nikakuwa daktari, nikakuwa nani, yani kukua na tumaini. Ninapofunza kuhusu tumaini, nikakumbuka mimi nikiwa nimeolewa. Lakini niliolewa nikiwa bado na tumaini ya kwamba nitaendelea kusoma. Na hata kama nilikuwa kwa nyumba yangu, nikasaa mpaka nikamaliza watoto wangu mpaka last born. Mpaka wote wakaenda shule. Na nikaanza sasa kusoma na last born wangu. Nikaanza nikaenda diploma. Ninasema hii ushuhuda ndio ikusaidie. Nikasoma diploma, nikarudia diploma ingine, nikakuja degree in theology, nikakuja tena nikaenda masters in theology, lakini nilikuwa nasomea chaplains and counseling. And then nikakuja niko PhD nasomea leadership. So ninaona ile tumaini langu ambaye ilikuwa ndani yangu inaenda kutimisika kwa masomo yangu na nitamaliza. Nilikuwa nasema nikiwa mdogo nitasoma mpaka niangalie masomo ikiwa chini, nipande juu niangalie ikiwa chini. Na ninaona ninaelekea sasa wakati huo. Ninataka nikuambie nini msikilizaji siku ya leo, ya kwamba mtu ambaye ako na matumaini anaendelea mpaka atatimiza chenye anahitaji. Lakini matumaini ikishaisha, unajua kila kitu itaishia tu hapo. Utumaini tu ikiisha, utakuwa umeisha kwa kila kitu. Ninataka siku ya leo nikutie moyo ya kwamba bado Mungu ako. Endelea kuwa na matumaini. Tumainia huyu Mungu hata kama haujajibiwa chenye ulikuwa unaomba. Hata kama bado unaendelea kuomba na hujaona, huoni hata dalili. Wacha nikwambie, Mungu, endelea kusimama katika tumaini, kwa sababu huyo Mungu ambaye umeweka tumaini kwake atakutimizia chenye hitaji lako katika jina la Yesu Kristo. Kuwa na tumaini katika mambo ambayo unapanga. Hata kama biashara yako imeenda chini, ilikuwa imeenda juu ikashuka chini, endelea kuwa na matumaini ya kwamba itainuka tena na itaendelea tena na nitapik tena na biashara yangu itakuwa juu kuliko hata vile ilikuwa. Endelea kuwa na matumaini katika jina la Yesu Kristo. Maana ukiisha matumaini ikiishaisha, hiyo kazi yako itaisha. Lakini ninakuambia siku ya leo, kuwa na tumaini ya kwamba hata kama limeenda chini bado litaenda juu. Hata kama haujafaulu bado utaendelea. Hata kama umeshushwa chini bado utainuka. Hata kama umeanguka bado utainuka na bado utaendelea katika safari katika jina la Yesu Kristo. Kuwa na matumaini. Watu wenye wako na matumaini watashinda vita. Wenye wako na matumaini watabarikiwa. Wenye wako na matumaini watafikia penye wanahitaji. Shetani anakuja saa zingine analeta mafurukano, analeta nini ili matumaini yako iishe. Lakini wacha nikwambie, simama imara katika tumaini. Bado Mungu ako, Mungu wa matumaini bado ako, na akutie nguvu na akujaza matumaini ili uendelee zaidi katika jina la Yesu Kristo. Yeremia 29 mstari wa 11 akasema ya kwamba maana ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya kuwapa ninyi matumaini siku zenu za mwisho. Sasa unaona Mungu anasema nitawapa matumaini siku zenu za mwisho. Achasema siku ya sahi, sahi unapitia mambo, sahi unapitia mateso, sahi unahangaika, lakini kuna matumaini. Kuna Mungu wa matumaini ambaye atakupea matumaini siku yako ya mwisho, na utashinda na utashukuru Mungu kwa sababu ya ile matumaini. Usikufe moyo ndugu yangu, usikufe moyo, endelea kuwa na tumaini. Usikufe moyo, endelea kusimama. Usikufe moyo, endelea kufanya kazi. Usikufe moyo hata kuapply kazi, endelea. Umeapply na umekuwa una apply. Usikufe moyo kwa sababu bado kuna Mungu wa tumaini, akupee matumaini na utafaulu katika maisha. Hiyo kazi utapata, hayo mambo utapata, hiyo pesa itarudi. Bado kuwa na matumaini. Ulikuwa milionea, lakini sasa siku ya leo unaomba hata shilingi 20 ya kupanda gari ukienda penye unaenda. Wacha nikwambie, bado ule Mungu aliyekupea ukuwe tajiri ya mamillions bado ni ule ule Mungu, achabadilika. Endelea kuwa na matumaini, maana bado Mungu wa matumaini bado hako. Achatoka, achachoka, achashindwa na hatashindwa milele. Na hata wewe haujashindwa, haujakufa, haujatoka kwa dunia hii, bado uko. Kama bado uko, basi unaweza kushinda na matumaini yako ambayo uko nayo. Endelea kuwa na matumaini. Na kutia moyo wewe ambao umekufa moyo. Ninakutia moyo, ninakupea matumaini wewe ambao umeisha na matumaini ya kwamba bado Mungu anaweza, bado Mungu anasimama, bado Mungu anakutazama. Acha choka, acha angalia chini, bado ako. Endelea kuwa na matumaini ya kwamba nitashinda, ya kwamba nimebarikiwa. Ya wewe watu wa rika yako wameolewa ama wameoa, lakini wewe bado ni kwa sababu kuna kitu kizuizi imekuzuia. Wacha nikwambie, tumaini bado iko. Mungu usichoke katika safari. Mungu mwenye bado ako pamoja na wewe. Mungu bado anakubariki, atakupea mchumba, atatenda mambo makubwa. Wewe ambao una watoto, Wewe umelia mpaka umeisha matumaini. Wacha nikwambie kuna Mungu wa matumaini. Kumbuka Sara mwenye alibarikiwa wakati alipokufa moyo, wakati mpaka amepanga mipango ya kando ya kupangia bwana wake Abrahamu ya kwamba akaoe akasae mtoto na maid, lakini neno la Bwana likasema ya kwamba ilifika wakati ambaye malaika alimkujia na akaambia, wakati kama huu na saa kama huu utazaa mtoto. Na kweli ilifika wakati na Isaka alipewa, Sara alipewa Isaka. Ninataka nikwambie siku ya leo usikufe moyo. Sara alikuwa amekufa moyo mpaka akapeana tumaini lake, mpaka akaona ya kwamba mtoto hakuna tena, lakini wacha nikwambie Mungu alimbariki na alimkumbuka katika jina la Yesu. Ninataka nikwambie usikufe moyo, hata kama miaka imeenda, hata kama masiku zimeenda, hata kama rika imekupita, wacha nikwambie Mungu acha kupita. Mungu bado anabaki akiwa Mungu, na ukuwe na matumaini na Bwana bado atasimama na wewe, atakujaza nguvu, ataonyesha maadui ya kwamba yeye ni Mungu ambaye umemngojea kwa muda mrefu, na atakuonekania katika jina la Yesu. Utarudi huko ukiwa na tumaini, ukiwa na furaha, ukiwa na shangilio, kwa sababu ya tumaini ambaye Mungu amekupea. Ndugu yangu jipe moyo, dada yangu jipe moyo, pasta usifunge kanisa, bado Mungu ako. Usione ni kama wamekupiga vita mpaka umebaki peke yako na bibi yako na watoto wako, bado Mungu anasimama na wewe. Kazi ni yake kuwa na tumaini ya kwamba watu watachaa kwa hilo kanisa. Mungu akubariki, Mungu akutende mambo makubwa katika jina la Yesu. Asanteni sana. Mungu wa matumaini awabariki. Nataka niombe na mtu ambaye amekufa moyo, ambaye matumaini imeshaisha, naomba Mungu akaweze kurejesha matumaini kwako katika jina la Yesu Kristu, na utakuwa na ushindi na ushuhuda katika jina la Yesu. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristu, ninakushukuru, ninakuinua Mfalme. Ni asante mtetezi ya watetezi. Baba, tetea watu wako ambao Jehova Mfalme Mungu matumaini yao imeenda chini. Wameona Bwana ya kwamba haiwezekani tena kwa sababu ya kungojea muda mrefu. Ninaomba Mfalme siku ya leo, Mungu wa matumaini ambao unatujaza matumaini, ambao unasema utatubariki Mfalme na utatupea Bwana matumaini siku zetu za mwisho. Baba, kwa jina la Yesu, shukia ule dada, ule ndugu, ule mama, ule baba, ule mtoto ambaye amekufa moyo, Jehova, ukamrejeshe Mungu matumaini. Pea matumaini tena katika jina la Yesu, akaweza kujua ya kwamba unaweza Bwana. Tenda mambo makubwa kwa jina la Yesu. Rejesha matumaini ya ushindi katika jina la Yesu Kristu. Asante Bwana, maana umesikia na hata umetenda. Kwa jina safi la mkombozi wetu ninaomba nikiamini. Amen. Mungu akubariki, kuwa na tumaini. Asante sana. Barikiwa.